Mpaka leo bado yangalipo. Rudi nyuma katika zama za Suleiman. Suleimani amejenga Baitul Muqaddasi, nyumba ya siku nyingi sana. Baada ya nyumba ya Baitullahi Lharam inajengwa nyumba ile ya Baitul Muqaddasi, bado ingalipo. Walikuwa na nguvu za kiasi gani? Walikuwa na uwezo wa kiasi gani wakaweza kujenga majumba yale ambayo mpaka leo yangalipo? Kumbe Mwenyezi Mungu anatufahamisha, anasema makannahum, hao tuliwawezesha sisi, tuliwapa miundombinu fil ardhi, katika ardhi zao, ma lam numakinkum lakum, katika kiwango ambacho anazungumza na watu wa Maka Allah kwamba kiwango hicho nyinyi hamkukifikia katika maendeleo. Aimanahanahum, tuliwapa vya kuwapa, min asbabi saati, katika sababu za kuwa na uwezo, walaishi, tuliwapa sababu za kuwa na maisha bora, watamkin, na sababu za kuweza kumakinika katika ardhi, ma lam nu'tikum, katika kiwango ambacho nyinyi watu wa Maka hatukuwapa kiwango hicho. Ya ahla Makka, katika jumla ya tamkini ambazo Allah aliwamakinisha watu hao ambao alikuja kuwaangamiza, anasema wa arsalna samaa alaihim midrara, tukawapelekea mvua za kutosha. Wa arsalna alaihim midrara, katika kupeleka mvua maana yake anaeleza Mwenyezi Mungu, hizi nchi zilikuwa na uchumi wa kutosha, chakula kilikuwa cha kutosha, maji hayakuwa ya kuyatafuta katika ardhi, uende chini futi 500 ndio ukayakute maji. Haikuwa hivyo. Kwa nini? Subhana anasema wa arsalna samaa, tukawapelekea maji ya mvua, alaihim, yakawa yakitiririka juu lao, midrara, maji ya kutosha. Ay anzalna almataran ghaziran, tuliwateremshia mvua nyingi, mutatabian, mvua zilizokuwa zikifuatana, hazikatii miezi 6 ndio inakuja kujenga kuja kunyesha siku moja. Yadurru alaihim darra, mvua zikawa zinatiririka kwao. Subhana anasema katika jumla ya tamkini na uwezesho wetu kwao, wajaalna al-anhara, tukafanya mito ya maji, tajri min tahatihim, inapita chini yao, kwa maana inapita chini ya miti yao, chini ya miembe, chini ya miti ya matunda, inapita chini ya miti mbalimbali, kwa maana miti ikawepo katika dunia. Wajaalna al-anhara tajri min tahatihim, ay min tahati ashjarihim, ilikuwa maji yanapita chini ya mito yao. Wa manazilihim, maji yanapita mbele ya majumba zao. Hata ashu, mpaka wakafikia kuishi watu hao, fil khisbi, katika neema, warifi, na katika maisha ya kutononoka, baina al-anhari wathimar, wakiishi baina ya mito na matunda. Maana yake Allah anatuambia hawa watu hawakuwa wanategemea taifa lingine, bali Mwenyezi Mungu aliwawezesha na kuwamakinisha kwa kuwapelekea mvua. Watu hawa wakalima, vyakula vikawa vya kutosha, mataifa yao hayakuwa ombaomba na kumtegemea mtu mwingine. Subhanahu wa ta'ala anasema faahlaknahum bidhunubihim, Pamoja na kwamba walikuwa katika hali bora kabisa ya maisha, walikuwa katika hali bora kabisa ya maisha na kutononoka, hawakuwa ombaomba, mvua zilikuwa zinalala juu ya paa, na kwa maana hiyo neema katika nchi zao zilikuwa nyingi. Allah anasema fa ahlaknahum, tukawaangamiza watu wa mataifa hayo, bidhunubihim, kwa sababu ya maasi waliokuja kuyafanya, badala ya kumshukuru Allah kwa zile neema alizowapa wao, neema zile zikawapelekea kumkufuru Allah, na Mwenyezi Mungu akachukua hatua za kuwaangamiza. Hakuangalia mali zao, hakuangalia maendeleo yao, hakuangalia uchumi wao, hakuangalia madaraka yao, kwa kuwa walikwenda kinyume na amri za Allah. Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza. Anachokusudia Allah katika aya hizi kuambia wale wakorofi wapate wakati wazingatie, kama Firauni aliangamizwa, mimi leo ninawaua watu, mimi leo ninawapoteza watu na watu wasiojulikana, mimi leo ninafanya moja mbili tatu. Kwa nini Mungu ashindwe kunichukulia hatua mimi ikiwa Firauni aliyafanya kama yangu na alichukuliwa hatua na Allah, mimi ninasalimikaje? Hicho ndicho tunachotakiwa kuzingatia hapo. Na hapa Mungu alikuwa anazungumza haswa na makafiri, kwa sababu makafiri ndio wasiozingatia. Lakini kama kuna mtu ana jina la Kiislamu anayafanya haya waliokuwa wakiyafanya makafiri akina Karuni na wenzi wao, basi aelewe Mwenyezi Mungu alikwisha hao kuwaangamiza na yeye hatobaki salama. Hicho ndiyo tunachotakiwa kusoma katika hizo aya. Faahlaknahum bidhunubihim ay fakafaru, hao watu baada ya neema walizopewa wakakufuru, fakafaru, wakakufuru, waasau, wakamuasi Allah. Faahlaknahum, Allah anasema tukawaangamiza, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa walioyafanya, si kwamba Mungu aliwaonea. Wa hadha tahdidun lilkuffari, na maneno haya yana maana ya kuwatahadidia makafiri, an yusibahum, kwamba na wao wasipojirekebisha watakuja kufikwa mithlu ma aswaba haulai, mfano wa nakama na adhabu zilizowafika hawa, ala hali quwwatihim, pamoja na kwamba hao walikuwa na nguvu, watamkinihim fil ardhi, na pamoja na kwamba walikuwa wamejimakinisha, wamejiweka vizuri, wamefanya maandalizi yote ya kutawala. Hawakuwa ombaomba kama zilivyo baadhi ya nchi leo zinaishi kwa kuombaomba. Hawa Mungu aliwamakinisha, na hilo Mungu anaweza hata leo, anaweza hata kesho. Lakini msiba tulionao Waislamu, wataalamu wametumia kila aina ya dawa za kupuliza, bado mapapai yana maradhi. Wataalamu wametumia kila dawa za kunyunyiza, bado miogo ina maradhi. Wataalamu wamefanya kila wanaloweza, minazi inazozaliwa hizo nazi ni aibu hata kusema, lakini hata huo mnazi ukiupanda leo kama utazaa, utazaa mizao miwili, na hivyo vinazi vinavyozaa vinazaa vinazi kama vinakosha koo. Baada ya miaka miwili mitano toka kubaleghe kwake, mnazi umechongoa, tofauti na ule mnazi aliyopanda babu yako, mpaka leo bado unazaa. Lakini watu hawataki kuzingatia. Tatizo nini?
Watu hawataki kurudi. Tatizo nini? Kwa nini minazi iwe hivi? Kwa nini miembe ziwe embe zinafunza? Kwa nini miogo haizai chakula cha wanyonge, na ikizaa tayari ishakuwa na mafundo? Miogo nayo mpaka imwagiwe dawa. Tutanunua dawa za kiasi gani kwa ajili ya kunyunyizia miogo yetu, kwa ajili ya kunyunyizia mipunga yetu, kwa ajili ya kunyunyizia mihindi yetu na kadhalika? Hili ni funzo, ni adabu, lakini kwa bahati mbaya watu hawataki kurudi kwa Allah. Wamesimama kuangalia utaalamu kama kwamba ardhi yenyewe ni yao wao. Tumefahamiana eh? Ndio leo unaona nchi moja tu duniani ikiwa inapigana vita, nchi nyingine karibu zote watu wana miayu, miayu ile ya njaa. Kwa nini nchi moja inapigana vita huko? Lakini wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum maan ghadaqa, Mungu angelileta maji ya kutosha. Hivyo ndivyo anavyotuambia Subhanahu wa Ta'ala. Na hal kadhalika katika aya kama hizo Mwenyezi Mungu anasema ana uwezo wa kutulisha, ana uwezo wa kutuendesha, ana uwezo wa kutufanya tusitegemee kwa mtu mwingine yoyote. Lakini sisi nafsi zetu zimeshatwambia bila ya kuombaomba, bila ya kutaka misaada hatuwezi kuishi. Na wenzetu makafiri alivyowapa elimu ya dunia Mwenyezi Mungu, wanaweza kuitumia nafasi hiyo. Ndio unaona unakopeshwa, hata kama tutauzwa sote, wakati mwingine deni tunalodaiwa hatuwezi kulilipa. Kwa hivyo tunakuwa watumwa, tunakuwa madhaifu, tunakuwa wadhalilifu katika nchi za wakubwa huko duniani, hali ya kuwa tuko katika nchi yetu, hali ya kuwa tulikuwa tuwe na maamuzi yetu, hali ya kuwa tulikuwa tujiendeshe kivyetu, lakini kwa sababu nchi zetu hizi zimekopa madeni mpaka kiasi ambacho hayo madeni kila mmoja wetu anaweza akawa anadaiwa katika baadhi ya nchi. Sasa katika hali kama hiyo, inapoletwa ndoa za jinsia moja, unakataaje? Unakataaje? Tayib, anasema Subhanahu wa Ta'ala, watu wa nyumati hizo zilizotangulia, ja'alna al-anhar, tulijaalia mito, tajiri min tahatihim, ikawa inatembea mito katika miti yao. Fa ahlaknahum, tukaja tukawaangamiza, bidhunubihim, kwa sababu ya madhambi yao, kwa sababu ya kwenda kinyume na amri za Mola wao. Ay fakafaru wa aswau fa ahlaknahum bisababi dhunubihim. Wa hadha tahdidun lilkuffari an yusibahum mithlu ma aswaba haulai. Katika maelezo ya aya kuna tahadidi na makamio kwa wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah, wasidhanie wako salama, watafikwa na mabalaa kama yale yaliyowafika waliotangulia kabla yao, ala hali quwwatihim, pamoja na kwamba wana nguvu, watamkinihim, na pamoja na kwamba wamejimakinisha, fil ardhi, katika nchi zao au katika ardhi. Subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, baada ya kuwaangamiza hao tukaanzisha mataifa mengine. Nuhu alayhi salam alipoangamizwa wale waliomkataa Nuhu, likaja taifa lingine na kizazi kingine. Hivyo hivyo watu wa Luti, hivyo hivyo akina Adi, hivyo hivyo watu wa Salehe na mitume wengine. Allah anasema kwa kuwaangamiza tuliowaangamiza, isije ikadhaniwa kwamba Mungu alikula hasara.
Anasema wa ansha'ana, tukaanzisha, min ba'dihim, baada ya hao tuliowaangamiza, qarnan akharin, tukaanzisha karne nyingine, kwa maana tukaanzisha watu wa zama nyingine. Ay ahadathna min ba'di ihlaki lmukadhibina, tukaanzisha baada ya kuwaangamiza wakadhibishaji, qauman akharina ghairahum, tukawaleta watu wengine wasiokuwa wale. Qala Abu Hayyan, anasema al-Imamu Abu Hayyan, wa fihi ta'ridhun lilmukhatabina, ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu anakusudia kuwahimiza wale wanaonenezwa naye, biihlakihim, kwamba Mungu wakati wowote atawaangamiza, idha aswau, pale watakapoishi wanavyotaka wao, wakaacha kuishi anavyotaka Mola wao, kama ahalaka man qablahum, kama alivyowaangamiza wale waliotangulia kabla yao. Maelezo haya anayasema al-Imam Abu Hayyan katika sherhe yake Al-Baharul Muhit juzuu ya 4 sahifa ya 77. Imamu Abu Hayyan anaitafsiri aya hii malengo na madhumuni yake. Taib, aya zinaendelea, walau nazalna alaika kitaban, anarudi Mwenyezi Mungu kuzungumza na Bwana Mtume pale Makuraishi wanapoikataa Qur'ani kwa madai ya kusema kama Qur'ani ingelikuwa kitabu cha Allah, kwa nini isiteremshwe jumlatan wahida, tusikione kitabu hicho kinakuja anakabidhiwa Bwana Mtume? Ndiyo anasema walau nazalna alaika kitaba, kama tungeliteremsha kukuteremshia juu lako kitabu kama wanavyodai, fi qirtasin, kikawemo ndani ya kurasa za karatasi, wakawa wanakiona, falamasuhu biaidihim, alafu kitabu hicho wakawa wanakishika kwa mikono yao. Bado makafiri kwa inadi walizonazo wasingeliamini kuwa kitabu hicho kinatoka kwa Allah. Allah anasema laqala alladhina kafaru, makafiri wallahi wangelisema inna hadha, in hadha, haikuwa hili tunalolishuhudia la kukiona kitabu kinateremka tayari kimeandikwa, illa sihirun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi, sio uhalisia tunalolishuhudia, bali hapa Muhammad anatufanyia kiini macho. Kwa hivyo mtu akiamua kuikataa haki, hata ukimpa dalili za kiasi gani, bado ataikataa haki, eh? Kama tunavyoshuhudia leo, watu wanaweza wakajaribu kuangalia ubaiti fulani au aya fulani au tafsiri fulani, alafu mtu akatoa makosa akasema hapa uliye tafsiri hivi au hapa aliyoandika hivi amekufuru, huu ni ushirikina. Lakini wakaja watu waliomzidi kiilmu wakamueleza hapa hukufahamu, uhalisia uko 1 2 3. Lakini bado kwa kuwa mtu hataki, ameshaamini vile alivyoamini yeye, anawakufurisha watu kwa vile anavyotaka yeye, harudi akakubali akasema kweli mimi nilikuwa sijafahamu, na washukuru wenzangu mulionisaidia kwa ufahamu ambao mmenifahamisha. Na hiyo ndiyo ilmu. Lakini watu hawataki Kwa sababu tayari wameshakuwa na misimamo yao. Hata kama mtu anafahamishwa ukweli uko hivi, tafsiri uliopita wewe haiko hivyo, ushahidi wa hili kaangalie hadithi katika kitabu fulani, Mtume anasema namna fulani, lakini bado mtu harudi akakiri akasema kweli, Waislamu wenzangu, nilikosea. Lakini anaowakufurisha Waislamu, anaowaita washirikina Waislamu, siku ya Kiyama hao walioitwa washirikina watakwenda kudai haki mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alituita sisi makafiri, huyu alituita sisi washirikina, jambo ambalo hata wanawazuoni wakubwa wamekuwa na hofu katika kumkabili mtu au kumsukumia mtu ukafiri na ushirikina, kwa sababu Mtume anasema ukimwambia mtu kuwa wewe ni mkafir, wewe ni kafir, ili neno linakwenda mahala panapostahiki. Kama hakuwa kafiri wa kweli, ule ukafiri unarudi kwa aliyetamka. Tunafahamiana eh? Walau nazzalna alaika kitaban, lau tungeliteremsha kukuteremshia Muhammadi kitabu, fi qirtasin, kikawa kitabu hicho ndani ya karatasi, ndani ya kurasa, falamasuhu, alafu makafiri washirikina wakawa wanakikamata kitabu hicho biaidihim, kwa mikono yao. Hichi ndio kitabu cha Qur'ani kimekuja min indi rabbina. Basi laqala alladhina kafaru, bado makafiri wangelisema in hadha, haikuwa hii Qur'ani au halikuwa hili tunalolishuhudia, illa sihrun mubin, isipokuwa huu ni uchawi wa wazi wazi. Haya maneno anazungumza Allah kumzungumza mtume wake kwa lengo la kumliwaza. Analiwazwa Bwana Mtume. Bwana Mtume kama mwanadamu, wakati mwingine madai ya makafiri yalikuwa yanampelekea, kwa nini basi hii Qur'ani isiteremshwe kama wanavyotaka hawa? Yeye akidhani kama ingelishuka hivyo wanavyotaka, labda wangeliamini hawa. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia wala usiwe na matumaini hayo, hata hii Qur'ani ingeliteremka wanavyotaka wao, bado wasingeliamini. Tumefahamiana eh? Tayib. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 10, anasema innal ladhina, hakika ya wale watu ambao kwamba haqqat alaihim kalimatu rabbika, watu ambao limeshathibiti kwao lile tamko la Mola wako la amla anna jahannama minal jinnati wannasi ajma'in, jahannamu ntaijaza wanadamu na makafiri wote watakaokwenda kinyume na amri zangu, ntaijaza jahannam. Basi watu hawa ambao limethibiti tamko hilo juu lao, la yu'minuna, Allah anamwambia mtume wake na Waislamu, watu hao hawaamini hao, walau jaatuhum kullu ayatin, hata kama ingeliwajilia wao kila dalili wanayotaka, kila muujiza wanaotaka, lakini bado wasingeliamini, kwa sababu wao wamethibitikiwa na tamko la adhabu. Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo Bwana Mtume analiwazwa, anaambiwa shusha presha. Hawa hawataki tu kuitaka dini, hizi nyingine zote ni sababu tu. Kwa hivyo tulia Muhammad. Laqala alladhina kafaru, makafiri wangelisema In hadha, haikuwa hili tunalolishuhudia, illa sihrun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi. Ay laqala alkafiruna inda ru'yati tilka alayati albahira, wakati huo wa kuona hiyo miujiza yenye kuhemeza, wangelisema taanutan, kwa jeuri, wa inadan, na kwa inadi, ma hadha, halikuwa hili, illa sihrun wadhihun, isipokuwa ni uchawi wa waziwazi. Walgharadhu, madhumuni hapa, annahum la yu'minuna, makafiri hawa hawaamini, walau jaatuhum awdahul ayati, hata kama wangelijiliwa na dalili ya waziwazi, wa adhaharu dalaili, na dalili inayoonekana kwamba hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado wasingeliamini. Ukitaka kupata ushahidi kwa njia ya haraka, tuna ndugu zetu ambao walikuwa sio Waislamu. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amewaleta katika twaa na hidaya, wamekuwa Waislamu, na huko wanakotoka walikuwa viongozi wa kutegemewa katika imani zao. Walipokuja katika Uislamu wamekuwa msaada mkubwa wa kulifikisha neno la Allah kwa wale waliokuwa wenzi wao, akina Mazinge, akina Mwaipopo na wengine wengi katika Waislamu ambao wametokea kuwa katika Ukristo, leo wamekuwa madai wazuri. Kazi anayofanya Mazinge kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu juu ya dini ya haki ya Uislamu, lakini bado wao wameng'ang'ania, wamebaki katika ukafiri kama kwamba zile hoja na dalili hawazioni. Mpaka mwisho huwaambia, Biblia mnazosoma nyinyi zimeandikwa Minaki hapo Kisarawe, Biblia hii ninayoisoma mimi ni International Bible, hii ziko saba sijui ziko ngapi katika dunia, bado hawataki. Kwa sababu gani? Ni watu ambao ukafiri wao wanaukumbatia kwa sababu ya inadi. Tunafahamiana? Tayib, anatuambia hivi Mwenyezi Mungu, waqalu laula unzila alaihi malakun, wakaendelea kusema kama la kuletwa kitabu kikiwa kimekusanywa katika karatasi tukakishuhudia limeshindikana. Wakaendelea kuleta jeuri na inadi nyingine, wakasema laula unzila alaihi malakun, kwa nini basi kama kweli Muhammadi ni mtume asiteremshwe pamoja naye malaika? Ikawa Mwenyezi Mungu amemteremsha malaika anafuatana na Nabii Muhammad, akawa malaika huyo ni katika wakazi wa duniani. Sasa akawa anawakumbusha wale makafiri wa Maka, Bwana Mtume akitoa nasaha awaambie, jamani, kweli mie ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Yani wao wapate ushahidi wa kuwa Mtume Muhammad ni mtume kupitia huyo malaika. Yani hizi zote ni hoja zisizokuwa na mashiko. Hizi ni hoja za mtu asiyotaka haki, huwa aachi kutafuta sababu na visingizio. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu, waqalu, makafiri kwa inadi wamefikia kusema laula unzila alaihi malakun, kwa nini kama mtume kweli asiteremshiwe malaika? Ai halla unzila ala Muhammadin malakun, kwa nini asiteremshiwe malaika? Yashhadu binubuwatihi, huyo malaika ndio atakuwa anatoa ushuhuda, jamani, Muhammadi ni mtume wa Allah. Wasidikihi, ndio atakayetoa ushuhuda juu ya ukweli wa Nabii Muhammadi subhanahu wa ta'ala.
Anasema walau anzalna malakan, kama tungelimteremsha malaika kwa ajili ya kazi hiyo, la qudhiya al-amru, baada ya hapo wangelihukumiwa wahilikishwe bila ya kupewa tena muda. Mungu hakutaka hilo. La qudhiya al-amru, pangelitolewa maamuzi. Anasema hivyo subhana. Na hii kauli ya Mwenyezi Mungu, neno laula bimaana hala litahadhidhi, wanakusudia kumuhimiza Allah, kama kweli Muhammad ni mtume wako, kwa nini hujateremsha malaika? Teremsha malaika. Halla qala Abu Suudi ay halla unzila alayhi malakun bihaithu narahu, huyo malaika tukawa tunamuona, wayukallimuna, huyo malaika akawa anazungumza na sisi, annahu nabiyun, kwamba Muhammadi ni mtume. Wa hadha, na maelezo haya pia mfasiri anatuambia min abatilihim, ni katika maneno yao au ni katika jumla ya madai yao ya batil, almuhaqqaqati, yaliyohakikishwa, wa kharafatihim, na ni miongoni mwa uzushi wao, almulafaqati, uzushi wenye kufinyangwa finyangwa na kuzongwa zongwa, allati, ambao yataallaluna biha, wanajenga hoja kwa uzushi huo, kullama dhaqat alaihimul hiyalu, kila wanapokuwa hawana hoja ndio utafuta hoja kama hizi ambazo tunazishuhudia hata leo. Mtu akiwa hana hoja hutafuta hoja akakwambia, kwani duniani kuna miezi mingapi? Si mmoja. Hata ikiwa duniani kuna mwezi mmoja, kwani Mwenyezi Mungu sikasema watu wafanye ibada kulingana na pale wakati mwezi kwao wao umewapitia, na ile saa ya kufanya ibada ile ndiyo imefika. Sisi leo tuko darasani tunaingoja swala ya Isha, si tumetakiwa tuswali swala ya Isha? Kuna wengine washaswali Isha na wamelala, si kweli? Kwani usiku unakuwa mingapi? Mitatu au minne? Lakini huo huo usiku kila watu unawafikia kwa wakati wao. Kwa hivyo ukitufika sisi sasa hivi saa 1:30, maana yake wengine saa hizi saa 5 za usiku tayari wameshaswali swala ya Isha na wanakoroma, na sisi tutaswali swala ya Isha, wengine wanaingojea, haijawakaribia kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kuja kusema mtu kwani mwezi si mmoja, kwani jua si moja, hiyo si hoja ya kiilmu. Hiyo si hoja ya kiilmu. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi, watu wanafanya ibada kwa ile miandamo ya miezi, wanafanya ibada kulingana na miandamo ya miezi, kama wanavyozingatia mwenendo wa jua wakafanya ibada, basi hivyo hivyo ndivyo zinavyofanyika ibada. Sasa hizi ni hoja za mtu aliyekuwa hana hoja, lakini wasiokuwa wanaelewa huwa wanamuona mtu mwenye kusema hivyo kama katoa hoja ya msingi kweli kweli. Kweli bwana, jua moja tu. Ushafahamu? Tayib, hizi ni hoja za watu walioishiwa hoja. Walau anzalna malakan, Allah anasema hata kama tungeliteremsha huyo malaika ili afuatane na Muhammad kuthibitisha utume wake, la qudhiya al-amru, basi watu wangeliangamizwa. La qudhiya al-amru ay law anzalna al-malaka kama iqtarahu, kama walivodai, waayanuhu, alafu wakamuona malaika kwa sura yake, thumma kafaru alhaqa, kisha wakaikufuru haki, basi kingelifata nini? Ihlakahum, Kingelifata ni kuwaangamiza tu, kama jarati adatullah, kama ilivyopita kawaida ya Allah, bi anna man talaba aya, kwamba mtu mwenye kutaka dalili na muujiza, thumma lam yu'min, kisha asiamini muujiza huo unapokuja, ahalakahu Allahu, Mungu anamuangamiza halan, wakati huo huo. Waliomtaka ngamia atoke katika tundu, walipomuua ngamia walikiona cha mtema kuni. Waliotaka maidatan mina samai, walipokufuru walikiona cha mtema kuni. Waliotaka muujiza, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaendelea kusema thumma la yundharun, kisha wasingelipewa muda wa kuomba samahani au kujirekebisha. Ay thumma la yumhaluna wala yuakharuna. Wal aya, na aya hii kataalili imeletwa kama kujenga hoja liadami ijabati talabihim, Mungu hatoyajibu matakwa yao kwamba ashuke malaika. Hata akishuka malaika hakuna faida, kwamba lipasuke labda mwezi upasuke, mwezi umepasuka haikupatikana faida. Kwa hivyo kuna sababu gani ya kuleta miujiza? Shafahamu eh? Kwa hivyo Mungu hatoleta miujiza. Imekuja katika sura ya 17 aya ya 95, Mwenyezi Mungu anasema yauma yarauna almalaikata, hawa makafiri wanaodai kwamba waje malaika waje kutoa ushahidi, anasema siku ambayo watakayowaona malaika wa Mungu wameteremka, la bushra yaumaidhin lilmujrimina, kwa waovu wote siku hiyo itakuwa sio habari njema kwao. Siku ambayo wakionekana malaika wameteremka katika dunia, Mungu anasema la bushra, hakuna habari njema yaumaidhin, siku hiyo, lilmujrimina, kwa wale waovu wote. Wakishuka malaika hao ni kwa sababu ya hilaki na maangamizi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Akasema tena Allah, kul law kana fil ardi malaika, ingelikuwa hapa duniani wanaoishi na malaika. Malaika duniani sio wakazi, eh? Malaika wanakuja duniani kufanya kazi kama unavyoona wazungu wanakuja kufanya kazi kwetu Afrika, si kwao bwana, eh? Umefahamu? Zamani gari zao zilikuwa zinaandikwa TX, sio? Wazungu wakija katika nchi zetu za Afrika si kwao, basi na malaika hapa ardhini sio kwao, wanakuja kwa majukumu waliopewa na Mola wao. Basi sasa Mungu anasema kul lau kana fil ardi malaika, Muhammadi waambie wanaotaka washuke malaika, lau ingelikuwa hapa duniani wanaoishi ni malaika, yamshuna, wanatembea huku na kule, ndio wanajenga katika dunia, mutumainina, wakawa wanakaa wametulizana duniani, lanazalna alaihim minas samai rasula, hawa malaika tungelimteremshia mtume wao kutoka mbinguni, malaika mwenzao ndio wangefahamiana naye. Ushafahamu eh? Malaika mwenzi wao ndio wangelifahamiana naye. Lakini kwa kuwa duniani wanaoishi wanadamu, lazima mtume wao awe mwanadamu mwenzi wao. Na ndio maana katika surati Tauba ile aya ya mwisho akatwambia subhana laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujilieni mtume anatokana na ninyi wenyewe, mwanadamu kama nyinyi. Kwa watu wa Maka, mtoto wenu munamjua historia yake, munamjua namna alivyokuwa, munamjua tabia zake. Laqad jaakum rasulun Min anfusikum, anatokana na nyinyi. Kwa sababu sisi ni wanadamu, lazima aje mtume mwanadamu kama sisi. Lau ingelikuwa wanaishi malaika, angelikuja mtume aliye malaika. Hata majini walipokuja kuisikiliza Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha waliondoka majini wale, wakawa ndio wajumbe kwa majini wenzi wao. Walipofika wakasema, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu dai Allah, watu wetu mkubalini mlinganiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni majini waliohudhuria kuihudhuria Qur'ani akiisoma Bwana Mtume, hatimaye wakaslimu, wanarudi kwao, wamekuwa wao ni madai, wajumbe wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni, waliporudi kwao faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, tumekisikia kisomo cha ajabu sana. Kisomo hicho yahadi ila alhaq, yahadi ila rushudi, kinawaongoza watu kuelekea katika uongofu na njia ya sawasawa. Kisomo hicho ni Qur'ani. Yahadi ila rushdi, iaminini Qur'ani itakufikisheni kwenye uongofu. Yahadi ila rushdi, sisi tunayekufikishieni ujumbe, fa amanna bihi, tayari tumeshaiamini. Angalia wewe dai, unapotaka kuwalingania watu, kwanza uilinganie nafsi yako, uilinganie familia yako, alafu ndio utoke sasa ukawalinganie watu. Mtume sallama baada ya kupewa utume, kwanza aliambiwa waandhir ashiratakal aqrabin, anza na jamaa zako. Kwa hivyo hata kama unakataza rushwa, jiangalie wewe mwenyewe hapo ulipofika hukutoa rushwa. Jiangalie wewe mwenyewe. Unakataza wizi, wewe mwenyewe hapo ulipofika hukufika kwa wizi. Kila lile ambalo unalikataza, kabla hujalikataza, jiangalie wewe mwenyewe, mimi niko salama na hili? Kwa sababu kama hujakatazika wewe mwenyewe, itakuwa ni kelele za mdomoni, watu hawatazingatia hizo. Hizo watu hawatazingatia. Hivyo hivyo ukiwa mwalimu, uanze kwanza wewe mwalimu kukifuata kile unachokisema. Ukiwa wewe ni baba, unataka upate heshima kwa watoto wako, na wewe baba kuwa na heshima kwa wazazi wako. Hicho ndicho tunachofundishwa. Lakini haya mazogo ya dunia yetu, tunapinga rushwa kwa nguvu zote, tunapinga wizi kwa aina zote, lakini ukizifungua kurasa zake, yeye mwenyewe anayesema hivyo mla rushwa namba moja. Yeye mwenyewe anayesema hivyo amefika hapo, alitoa sukari kilo 5, alipa mtu amchague yeye, alafu yeye ati anakuja kukataza rushwa, anasema ni adui wa haki. We si ulitoa kilo 5 za sukari we ukampa mtu, ile ilikuwa nini ile? Na kama ulikuwa unamsaidia, mboni baada ya miaka 2 hujampelekea tena kilo 5 za sukari? Huwezi kuwa mpiganiaji wa kuipigania rushwa iondoke. Huwezi kuwa mpiganaji wa kuipigania wizi uondoke kama wewe mwenyewe kwanza ni mwizi. Hivyo ndivyo tunavyosomeshwa na Qur'ani. Kabla hujasema chochote, iangalie wewe msemaji ukoje, Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimuandaa Nabii Muhammad akampamba na sifa zilizo nzuri na kamili. Hata akiwaambia zinaa haramu, wakifungua mabuku yake wanamkuta Bwana Mtume ni msafi. Akiwaambia uongo haramu, wakimuangalia mazungumzo yake Bwana Mtume hajapatapo kuongopa hata siku moja. Wakimuangalia riba haramu, yeye mwenyewe hajapatapo muamala wa riba kuufanya hata siku moja. Akiwaambia mambo ya music haramu, yeye mwenyewe Bwana Mtume hajapatapo kwenda katika Kigoma hata siku moja. Hapo maneno yako yatakuwa ya haki na watu watakuwa wanastahiki wayazingatie. Lakini maneno yatakayokuwa yanazungumzwa na mtu mla rushwa, na mtu muongo, na mtu mwizi, maneno yake hayo yanakuwa sawa sawa na nini? Wale watu wa nahau wanasema maneno yoyote yale yatakayokuwa hayana lugha ya Kiarabu kwa maana ya nahau, sawa sawa na mibwako ya mbwa tu. Mibwako ya mbwa haitiliki irabu. Akifanya wo wo wo, huwezi ukasema hiyo ni mubtada, wala huwezi ukasema hiyo ni jari wa majururu, wala huwezi ukasema nini hiyo dharfu zamani au makani. Umefahamu? Sawa sawa na mibwako ya mbwa, maneno ambayo msemaji wake sio anayoyaamini. Alafu Mungu anagomba, anasema lima takuluna, inakuwaje nyie mnasema ma la tafaluna, yale ambayo wenyewe hamyamini na kuyafanya. Kabra maktan inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu kuna uchukivu mkubwa. Anawachukia akina nani? Anawachukia wale watu wanaosema maneno ambayo wao wenyewe hawayafanyi na kuishi nayo. Kabra maktan inda Allah an taqulu ma la tafaluna. Tunafahamiana? Na ndio maana unaiona dunia kila siku tunapigania majambazi waondoke, hawaondoki. Kwa nini hawaondoki? Kwa sababu sie tunaosema majambazi waondoke kwa namna moja au nyingine, na sie wenyewe majambazi. Umefahamu? We ukipewa ofisi unaongeza sifuri, unawaibia wananchi. We nani? We nani hapo? Sio jambazi? Si unaiba hapo? Sasa yule anaokwenda kuiba mkungu wa ndizi ndo aonekane mwizi? Tena yule afadhali hasa akiiba mkungu wa ndizi, kwa sababu yule anaiba kwa njaa. Anayeiba mkungu wa ndizi, anayeiba shina la muogo, anayeng'oa fungu la viazi lile akang'oa, huyu anaiba kwa njaa. Lakini kuna watu wanaiba kwa lengo la kuwaangamiza wengine. Mtu ana mshahara analipwa milioni 10, 15, lakini wallahi huyo ndo hana kinaa, ndio anayeongeza sufuri akaiba kwa mabilioni. Jambazi na wewe.